Maandalizi yote yamekamilika na jioni ya leo tumefanya mazoezi mepesi, mazoezi ya mwisho katika uwanja wa CCM Liti, uwanja ambao unakwenda kutumika kwa ajili ya mchezo huu. Tuna imani utakuwa ni mchezo mgumu wenye ushindani, lakini kwa namna tulivyojipanga na kujiandaa, hakika yetu ni kupata alama tatu. Ushindi ni muhimu sana na tumedhamiria iwe hivyo. Double K, kichapo cha kizalendo, tunahitaji kupitia mchezo huo iache alama katika mji huu wa Singida.
Hali ya kikosi ikoje?
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wetu wote tuliosafiri nao afya zao ni njema na wako tayari, morali yao inapanda kila dakika kuelekea mchezo huo, na hii ndio inayotupa matumaini. Tutamkosa Ndemla ambaye kwa hakika hatukusafiri naye kabisa kutokana si mgonjwa wala hana tatizo lolote la kumzuia kucheza. Wengi wanaweza wakauliza kwa nini haonekani. Ndemla tulimchukua Singida Fountain Gate kwa mkopo, na moja ya masharti tuliyowekeana ni kwamba tunapokutana basi huyo mchezaji asitumike. Kwa hiyo tutamkosa katika mchezo wa kesho, lakini ni mzima, hana shida, hana lolote ambalo lingeweza kumzuia kucheza isipokuwa ni makubaliano ya kimkataba.
Kwa hali ya hewa Singida unaionaje na kuelekea mchezo huo?
Hali ya hewa imekuwa ya kibaridi baridi, lakini tunashukuru sisi ni wapambanaji, sisi ni wapiganaji. Tunazoea mazingira ya kila aina. Na bahati nzuri tumefika hapa, tuna siku 5 tangu tufike. Lengo la kufika hapa mapema ni kuzoea hali ya hewa na mazingira. Kwa hiyo kwa kiasi fulani vijana wetu tayari wameizoea hali ya hewa hii tulionayo, ambayo kwa sasa karibia nchi nzima hali ya hewa iko hivi, ni ya kimvua mvua na kiubaridi fulani. Kwa hiyo hilo halitupi shida, hilo halitupi mashaka, vijana tayari wameshaendana nayo. Kwa hiyo tusubiri tu dakika 90, kile ambacho kimetuleta huku tuweze kukipata. Hatukuja huku kuangalia kilimo cha alizeti, tumekuja huku kutafuta alama tatu ambazo tuna imani ndani ya dakika 90 zitapatikana.
Unawaambiaje mashabiki wa JKT Tanzania?
Mashabiki wetu wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka, waendelee tu kutusomea dua zilizo njema, ili kutokana na maandalizi tuliyoyafanya, uwezo tulionayo, ukichanganya na hayo maombi, Mwenyezi Mungu atie tiki na hatimaye dakika 90 ziwe za manufaa zaidi kwa upande wetu.